Toka! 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 Inuka uondoke. Umeteleza kitu gani?
Mjomba, nakuomba mjomba, nisamehe mjomba mimi. Mjomba, sitarudia tena mjomba. Nimeteleza tu mjomba.
Moza, huoni kwamba umenionyesha dharau? Kwa nini umekwenda kubeba ujauzito ukiwa mwanaume wako hajaja hata nyumbani kujitambulisha? Kwa nini? Huoni kwamba umenivua nguo? Huoni mimi ni sawa sana mama yako? Kwa nini umenifanyia hivyo? Sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Toka!
Mjomba, nisamehe mjomba, nimeteleza.
Sihitaji kukuona no.
Nimeteleza tu mjomba, mimi nakuomba mjomba wangu.
Kwa nini umefanya kitu kama hicho?
Mjomba wangu, naomba unisamehe.
Moza, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini?
Mjomba, naomba unisamehe.
Sasa sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sihitaji kukuona.
Nisamehe.
Moza, sitaki kuona.
Mjomba, nakuomba mjomba. Mjomba, mimi kama mwanao mjomba. Mjomba.
Unanipa kesi wewe. Toka! Moza, sitaki nikuone nyumbani kwangu, umesikia? Rudi tena afu uone nitakufanya nini.
Mwanangu, mimi kuhangaika kote kukutafutia kazi babangu, ili tuishi maisha mazuri. Eti mimi nakutafutia kazi, wewe unaniambia wewe uendi mjini. Unafikiri tutaishi vipi mwanangu? Hali yenyewe kama hii. Unafikiri tutafanyaje? Tutachekwa hapa kijijini sisi. Wakati wewe ndio mwokozi wa kuniokoa mimi mamako na familia na watoto ambao walikuwa nyuma yetu. Wewe unakataa kwenda kazini. Hivi kwa nini babangu?
Mama, unachokizungumza ni sawa, lakini hata wewe mwenyewe pia ni mwanamke. Hivi kweli mimi hapa nawezaje kuondoka nikaenda mjini nikamwacha Moza akiwa yuko mjamzito? Unataka ile mimba nani aje ile? Unataka mimi anionaje yeye? Au familia yake unataka mimi waje anionaje mimi? Mama, hili sio sawa. Ni kweli sisi tuna shida, sisi tuna maisha magumu. Lakini swala mimi kuinua mguu wangu na kwenda mjini, mamangu utanisamehe. Naomba niombe msamaha sana kwa mjomba. Ni kweli ametutafutia kazi, tumepata kazi, lakini kwa swala hili mamangu, mama, hiyo haiwezekani abadan aslan. Naomba unisamehe.
Sasa kama umenidharau mimi, mjomba wako utamsikiliza kweli? Sasa mimi ndo mama yako na wewe ndo umelala katika hili tumbo. Sasa kama unanidharau, nitafanya chochote ninachokiweza, afu kipata laana huko usinihusishe.
Mimi nilijua tu mume wangu. Mama hawezi kunikubalia mimi. Ila kuhakikisha mimba mimi natoa. Mimi naitoa hii mimba. Najua nilichokifanya sio kizuri.
Sio sawa. Moza, naomba unisikilize mimi. Mimi ndo mume wako. Mimi ndo kila kitu kwako. Mimi sijakataa. Mimi sijakana mimba. Mimi nimekubaliana na hali halisi. Mama yangu yeye yupo tu. Mimi sijasema kana kwamba mimba mimi siitaki, hapana. Mimi sijasema kana kwamba mimi labda nitatoka eti nitaenda mjini. Mimi sijazungumza hivyo. Moza, kwa nini unanihukumu? Mimi kitu gani kibaya ambacho nimekifanya? Usifanye hivyo basi Moza, jamani wewe. Usilie hivyo basi. Au mimi nimekosa nini? Kitu gani ambacho mimi nimekifanya kibaya?
Nitaitoa kabisa mimi mimba.
Usifanye hivyo basi.
Nitaitoa mimi, nitaitoa mimba hii.
Moza, nisikilize mimi.
Najua si naifanya mimi.
Nisikilize mimi. Nisikilize basi kwanza.
Sipendi vizuri. Lakini mimi na kila tatoa.
Hebu naomba nisikilize. Naomba nisikilize Moza. Hicho unachokifanya sio sahihi mke wangu. Mimi nimekubali kwa yote. Mimi nimekubali.
Mimi natoa, mimi nitateseka.
Usifanye hivyo basi.
Unaniona niaje?
Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo unakuwa unanikosea mimi. Mimi sijakataa kulea mimba. Mimi huko mjini siwezi kwenda tena. Mimi nitabaki na wewe mke wangu. Usifanye hivyo basi. Basi, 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 basi. Usifanye hivyo. Basi usilie. Mjomba, samahani, nimekuja na mambo kama mawili ama matatu ya kuweza kuzungumza na wewe. Kiukweli mimi ndo nahusika na hii mimba ya Moza. Kwa hiyo lakini kutokana na mazingira ambayo niko nayo, mimi sasa hivi siko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nimuombee akae hapa.
Hebu kelele kwanza. Hivi unachokiongea unaona kwamba kiko sahihi? Auoni kama unanitukana? Au hauhisi kama unanivua nguo? Yaani umemtia mimba mjomba wangu, mtoto wangu mimi, alafu leo unanionyesha dharau kwamba eti uje kuishi naye nyumbani, mimi niishi naye nyumbani kwangu.
Mjomba, labda hujanielewa vizuri. Mimi simaanishi kana kwamba labda nakutukana, hapana. Ila ninachokimaanisha kwamba siku mbili tatu sasa hivi mimi siko vizuri, alafu Moza ni binti yako, jaribu kukaa naye hapa tustili mjomba.
Wewe utakuwa na uchizi. Kwa hiyo mimi nikulelee ujauzito wako, si ndio? Yaani mimi nikulelee ujauzito wako, alafu ujauzito huu umempa mwanangu. Aise, kweli dunia ina viumbe wa ajabu sana. Viumbe wa ajabu kabisa.
Mjomba. Mjomba naomba usikize. Mjomba mimi nimeteleza tu, naomba unisamehe mjomba wangu.
Hebu kelele wewe. Tena ndio usiongee kitu chochote. Mimi wewe hujalelewa hivyo, hujalelewa hivyo. Umenisikia vizuri?
Mjomba.
Sasa ondokeni.
Mjomba.
Toka nyumbani kwangu. Haya, toka haraka, ondoka.
Mjomba. Mjomba, nakuomba mjomba.
Toka, ondoka.
Mjomba nisamehe.
Haya, ondoka, sitaki kuwaona.
Mjomba.
Lakini mjomba sio sahihi.
Wewe, ondoka nyumbani kwangu.
Mjomba.
Naomba mtoke nyumbani haraka. Na msije mkarudi tena, sawa?
Mume wangu. Yaani tunaenda nyumbani. Sidhani kama mama atatuelewa. Kwa sababu mjomba ametufukuza. Kama unavyoona pale. Hadi kumbe nimeumia. Tunaenda huku, kweli mama atakubali? Eti. Mimi sidhani kama atakubali. Yaani sidhani.
Shida yako ni moja Moza, unapenda sana kunikatisha tamaa. Lakini kitu ambacho ukifahamu, mimi ni mtoto wa pekee kwa mama yangu. Ni mtoto ambaye ninaweza nikazungumza chochote mama akaweza kunielewa. Na kitu ambacho ukifahamu, ugomvi pekee wa mimi na mama, yeye anachohitaji mimi niende zangu mjini kwenda kwa mjomba kufanya kazi. Lakini mimi nikiondoka nitaishi vipi? Wewe utabakia na nani? Huo ujauzito nani atakayeulea? Ndio maana mimi nimeng'ang'ania kuweza kubaki hapa kuishi na wewe. Kwa kitu kingine ambacho natakiwa sisi kukifanya ni kwenda kuzungumza na mama ili swala aweze kutuelewa. Yaani hakuna njia nyingine, hakuna msaada mwingine wowote ambao sisi tunaweza tukaufanya zaidi ya kurudi pale kwenda kumwangukia mama. Tuzungumze naye na aweze kutuelewa. Moza.
Mama, mimi naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Kwa sababu najua umekasirishwa, kwa sababu umesikia kwamba mimi siwezi tena kwenda mjini. Lakini kiuhalisia mimi kama mtoto pia napaswa kuweza kusikilizwa. Nini nahitaji? Nini matarajio yangu? Nini hazma yangu? Unajua mama, kiukweli mimi natamani sana kuja kuwa baba bora. Baba ambaye ninaweza kuitunza kuanzia mimba mpaka mtoto pale anapokuja kuzaliwa. Na ndio maana mimi nahitaji mimi na Moza tuendelee kuishi hapa kwa hicho kipindi chote. Lakini katika masuala mengine labda ya mahitaji hapa nyumbani, mimi nitaendelea na hivi vibarua vyangu vya ufugaji, kwenda kuchunga kule kama kulima na nini, ili mradi maisha yaweze kuendelea. Lakini ni kitu ambacho nakiamini, kama mtoto atazaliwa, ninaamini kwamba baada ya miezi kadhaa mimi nitaenda mjini, nitawaacha hapa. Lakini kikubwa nataka Moza aendelee kukaa hapa na sisi mama.
Siwezi kukuelewa mwanangu. Kwa sababu gani? Usipokwenda mjini sasa hivi wakati ana ujauzito, utaenda wakati ana mtoto, unaenda kufanya nini? Kwa sababu mimi ninakubembeleza saa hizi ili uende. Kwa sababu huo utakachokitafuta kule sio cha kwangu peke yangu, cha kwangu mimi pamoja na mke wako. Sasa mimi nashangaa wewe unachobisha kwenda mjini kwa sasa hivi ni kitu gani? Sasa unachokitaka wewe, mimi sina maamuzi kuanzia leo. Utajua wewe na mke wako. Huenda mimi sio mamako, labda nilikuokota.
Kipi unatoka nyumbani mjomba hajakuona kweli?
Wala hata hajaniona. Si unajua leo toka jetu. Wala hata hajaniona. Wao ndo shaka kabisa. Lakini mdogo wangu, hivi kweli umeamua kuzaa?
Dada yangu, kweli nimeamua kuzaa.
Lakini kumbuka maisha ni magumu mdogo wangu. Hivi mwenyewe si unayaona sasa hivi?
Nitapambana nao hivyo hivyo. Nimeamua tu bora nizae kuliko kutoa. Sababu kuna madhara mengi, naweza hata nikafariki. Bora nizae tu dada yangu.
Sawa, mimi sina tatizo kama umeamua hivyo, lakini cha msingi kuwa makini. Si unajua tuko wawili tu.
Sawa.
Mimi na wewe mdogo wangu. Sawa Moza?
Sawa.
Nakupenda sana mdogo wangu eh?
Nakupenda pia.
Haya mdogo wangu. Haya basi baadaye.
Haya.
Haya poa.
Bye.
Haya bye. Bye.
Toka wapi?
Nilienda kuonana na Nyemo mama.
Unajua wewe tokea uingie humu ndani, yaani mwanangu anisikilizi. Yaani kila ninachoongea mwanangu anisikilizi kutokana na hiyo mimba yako. Sasa kama unapenda kukaa humu ndani, naomba ukae utulie. Usipotulia utaniona mimi mbaya. Tena utaniona mimi mbaya, mbaya nitakaye kufukuza ni mimi, sio mwanangu. Sitaki kabisa kuniharibia mtoto wangu. Sawa. Kwanza sina uhakika kama hiyo mimba ni ya kwake au vipi. Naona tu kama unamharibu mwanangu. Sasa nasemaje? Ukitaka kukaa humu ndani, naomba ukae utulie. Lazima nitakufukuza mimi kabla ya mwanangu.
Shikamoo.
Hapa. Vipi? Unatoka wapi?
Nataka tu kwenye mihangaiko yangu kuzurura zurura.
Njoo. Hivi unajua kwamba mimi sipendezewi kabisa na kitu ambacho unachokifanya mdogo wako. Sipendi kabisa. Kwa sababu nakumbuka marehemu dada kipindi anawacha nyinyi hapo mkiwa wadogo sana. Kitu Kitu kikubwa ambacho alichokuwa amenieleza ni kwamba niwalee katika maadili ambayo tuliokulia sisi. Sisi tulikulia katika maadili mazuri sana ya kumheshimu mkubwa na mdogo. Sasa nikiona nyinyi mnapotea mimi nitaumia sana. Na hasa nikija kukuona wewe pia unapotea, nitakuja kuumia kwa sababu wewe ndo mtu ambaye inatakiwa umshauri mdogo wako akae katika mstari mzuri.
Usijali mjomba, nakuahidi sitafanya kama alivyofanya Moza.
Haya sawa.
Haya mjomba.
Niseme tu ukweli Moza, kiukweli mimi naomba nikushukuru sana tena kutoka ndani ya moyo wangu. Tangia hili swala liweze kutokea, japokuwa kuna changamoto nyingi tumezipitia, lakini niseme kwamba nimekuwa mtu wa kufurahi sana tena sana, kwa sababu mimi ninaamini ili mwanaume awe mwanaume lazima apitie katika vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba umeniheshimisha, umenifanya nimekuwa mwanamume halisi sasa. Kiukweli nakupenda na nitazidi kukupenda. Na kitu ambacho nataka nikuambie, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha wewe pamoja na iko kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo lako mnaishi kwa raha mustarehe. Nitapigana, nitatumia nguvu zangu zote nihakikishe kwamba mnakuwa na maisha mazuri.
Nashukuru sana mume wangu. Nashukuru sana kwa kuelewa hilo jambo. Mimi nakuahidi nitakupenda. Nakuahidi nitakupenda daima.
Sawa, nashukuru kama itakuwa hivyo.
Sawa kipenzi.
Samahani mjomba.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Hivi mpaka leo bado una hasira na Moza? Kwa sababu najua Moza alichokuwa amekifanya, amekukosea sana mjomba. Lakini haipaswi ungempa adhabu kama ile. Na isitoshe Moza mdogo wangu ni bado mdogo sana. Na licho kitu ambacho alikuwa anakifanya hakutarajia kama atatokea yale. Na maisha anayoishi sasa hivi Moza ni magumu sana mjomba. Yaani ni magumu. Mimi nikopo naomba, yaani mimi kama dada yake nakuomba mjomba, mrudishe Moza nyumbani. Naomba mjomba.
Nyemo, Moza amenikosea sana. Kitendo ambacho alichokifanya Nyemo ni sawa sana kunivua mimi nguo. Kwa sababu kitendo cha kwenda kubeba ujauzito kabla hata ya ndoa, hata huyu mume wake kuja hapa kujitambulisha, ina maana tayari amenidharau mimi. Ameona kwamba mimi sio mzazi wake, wakati mimi ni mzazi wake. Mimi ni sawa sawa na mama yake mzazi. Kwa hiyo kama angekuwa anaheshimu hilo basi angeniheshimu mimi kwanza, lakini amefanya hivyo kwa sababu kosa ambalo alifanya Nyemo ni kosa ambalo analijua. Alichokifanya yeye anakitambua katika akili yake kwamba nifanye hivi kwa sababu ili nimkosee mjomba.
Hapana mjomba.
Ndivyo hivyo.
Hapana. Usiseme hivyo mjomba wangu. Tambua Moza ni mdogo wangu. Na isitoshe sisi tuko wawili tu mjomba.
Nyemo, hata wewe mwenyewe leo hii ukifanya hicho kitu nitakuchukia zaidi na nitakufukuza nyumbani kwangu. Siwezi kufanya mambo ya ajabu. Kwa nini leo watu ambao hawana faida? Watu ambao wanashindwa kuniheshimu mimi kama mama. Sasa mtoto ambaye amheshimu mzazi wake, huyu ni mtoto? Huyo si chizi?
Samehe mjomba.
Mimi siwezi kumsamehe. Nasema mpaka naingia kaburini siwezi kumsamehe yule mpuuzi.
Sema hivyo mjomba.
Wewe usibishane na mimi. Umeelewa vizuri? Tena kama umeanza tabia ya kuanza kubishana na mimi nitakuja nikuadhibu.
Nisamehe mjomba.
Na naondoka.
Moza muda wowote mama yangu anaweza akajifungua. Naomba tumsaidie mama, nakuomba. Nakuomba mama yangu.
Mimi siwezi kukusaidia chochote kwa sababu nilishakwambia mwanangu, hiyo hali wewe huwezi kuiweza kama pesa huna. Unafikiri tutafanya nini? Mfuate mjomba wake ili akusaidie.
Mama, wewe ndio mama yangu. Usiponisaidia wewe nani atakayenisaidia? Mama, tumsaidie, atakufa humu ndani. Mama, tutapata kesi. Naomba nisaidie mama yangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako mama, nakuomba basi. Mama, twende tukamsaidie mama. Mama.
Mjomba, nina habari njema.
Habari gani hizo Nyemo?
Moza kajifungua.
Moza amejifungua?
Eh.
Hongera yake sana. Ila mimi namtakia malezi bora sana kwa mtoto wake. Amlee katika maadili mazuri ili mtoto asije akaharibikiwa kama yeye mama mtu. Umeelewa? Ila mimi misimamo yangu inasimamia pale pale. Sitaki Moza akanyage nyumbani kwangu.
Mjomba.
We.
Mjomba. Mjomba. Kwema mjomba.
Kwema, habari yako?
Salama tu. Samahani bwana kidogo kwa usumbufu. Nikukimbilia tangia kule kidogo, kuna jambo kidogo nilikuwa nataka nikuambie kuhusiana.
Hizo taarifa ninazo. Bila shaka najua nataka kunieleza kuhusiana na kujifungua kwa Moza. Taarifa hiyo ninayo tayari. Mapunda, kitu cha muhimu sana ambacho mimi nataka nikueleze kwa sababu wewe ulishakuwa mzazi mpaka sasa hivi. Mlee vizuri binti yako ili asije akaharibikiwa kama binti yangu Moza alivyoharibikiwa. Umenielewa? Hilo ndio la msingi ambalo mimi nataka nikwambie.
Sawa. Mimi nashukuru sana mjomba kwa ushauri wako, lakini pia niko na ombi. Ili niombe tu kwako mjomba wangu. Unajua tangia hili swala litokea sasa hivi ishapita kipindi kidogo. Mimi ninaamini kama ya mambo tungerudisha kidogo mioyo yetu, uweze kutusafia nia, utusamee ili mradi tuweze tumlee mtoto wetu katika pande zote mbili. Kiukweli naomba unisamee mimi na umsamee Moza kwa faida ya yule mtoto.
Mapunda, nahisi bado unataka kuzidi kunikosea mimi heshima, si ndio? Nilishakwambia siwezi tena nikahusika kuhusiana na hicho kiumbe. Wala siwezi kuhusika kuhusiana na Moza. Kwa sababu nahisi wewe ndio ulisababisha mpaka Moza anidharau mimi. Mmepeana mimba zenu huko sijui vichakani bila kuja kutoa utambulisho wowote, hata ndoa nyumbani kwangu. Matokeo yake unaniambia vitu kama hivyo. Mapunda, haujui uchungu wa mtoto. Ndio kwanza una kichanga, bado hujaanza kuhudumia kulea. Haujui. Misingi ambayo tulikuwa tunamlea yule binti haikuwa hivyo. Majibu yake sio hivyo. Sio tafsiri yake. Umemharibia maisha alafu bado unataka tena kuniambia mimi niunge familia. Familia ya nini? Kama nikimsamehe Moza na dada yake huenda akaifanya tena hilo kosa, hapo pia nimsamehe. Ina maana mimi nitakuwa nalea uchafu kila siku. Naomba tuheshimiane. Usiniambie hilo swala.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, naomba unisamehe katika hilo. Naomba unisamehe.
Sawa, endeleeni na familia yenu na maisha yenu, na mimi niacheni na maisha yangu.
Moza! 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 Habari yako?
Salama, karibu.
Ah, asante. Hivi Moza amenionea huko?
Hapana, sijamwona Moza kuja huku.
Moza hajafika?
Hamna, kuna tatizo gani?
Kwa ishara ambazo naziona Moza amenitoroka.
Mungu wangu.
Moza kanikimbia, kaniachia mtoto.
Moza amekimbia.
Moza ameondoka, ameniachia kichanga kweli. Mbali na matatizo yote ninayokumbana nayo haoni. Nimeanza mimi kuteseka kuanzia mimba mpaka kweli ameenda amejifungua, kweli ananifanyia mimi hivi. Mimi nagombana na mama yangu kwa sababu yake yeye, yeye haoni. Anaendelea kunipa mimi matatizo. Moza. Moza. Siamini. Ila kama mimi nilihudumia ile mimba mpaka mtoto kwenda kuzaliwa, ananihukumu hivi. Acha mimi nimwachie Mwenyezi Mungu. Mungu atalipia, Mungu ataona maumivu ambayo mimi nimeyapitia. Asante.
Moza, Moza umefanya nini Moza? Moza. Ah.
Umetoka wapi mwanangu? Nimwacha mtoto analia. Sawa, kama mlikuwa hamna uwezo wa kumlea yule mtoto, kwa nini mlimtafuta?
Mama, Moza amenikimbia. Moza ameniachia mimi kichanga mama cha wiki moja. Kweli Moza mimi kunifanyia vitu kama hivyo. Shida zote ambazo mimi nimekumbana nazo, matatizo makubwa mama yangu. Mimi naenyeka usiku kucha. Nimelea kuanzia mimba mama yangu. Nimelea mimba mpaka mtoto anazaliwa leo hii. Moza ananiachia kichanga cha wiki moja mama yangu. Wewe Moza sio kulifanyia hivi mama.
Una sababu ya kunililia kwa sababu nilishakwambia tokea mwanzo, ukutaka kusikiliza maneno yangu. Sasa leo mwanangu uko wapi? Sasa mimi kama mzazi, kwa sababu hujanisikiliza, sihusiki na chochote. Huu msalaba ni wako.
Mama, wakili ndo baba wangu mama. Sasa kama wewe unazungumza hivyo mama, mimi nitabaki na nani? Moza wangu atalelewa na nani mama yangu? Wewe ndo msaada ulobakia. Sasa kama wewe unazungumza hivyo Moza Moza, Mungu anakuona. Jamani.
We Nyemo. Nyemo.
Mimi nilianza kuliona jua kabla yenu. Kipi ambacho ulichokuwa unamtetea Moza? Wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kumtetea Moza kwa kila maovu yake, au unaona shiriki? Moza anakuwa kama hajatokea katika ukoo wetu. Kwa nini amefanya kitu kama hicho? Kama walikuwa na uwezo kubebeshana mimba, inakuwaje amkimbie mtoto? Kile kiumbe ni kidogo, ni malaika. Wanamkimbia, wanamwacha, maana yake nini? Au ni kwamba anazidi kunichafua mimi, ananipaka masizi? Mbona anakuwa kama hajatokea katika ukoo? Mbona sisi hatuko hivyo? Hatujakulia hivyo sisi, hatujakuwa hivyo. Kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Nikija kutambua kwamba naye unashiriki katika hayo maovu yake, nitakuchukia, utakuwa chukizo kwangu. Moza.
Obozo, wewe ni mwanaume wa maisha yangu, mwanaume pekee nikupendaye kwa dhati. Binafsi nimeshindwa kuishi kijijini peke yangu. Nimekuja kukutafuta wewe, nimekuja kuitafuta furaha ya maisha yangu. Obozo, popote ulipo, naomba pokea sauti yangu.
Niseme tu ukweli Moza, kiukweli mimi naomba nikushukuru sana tena kutoka ndani ya moyo wangu. Tangia hili swala liweze kutokea, Japokuwa kuna changamoto nyingi tumezipitia, lakini niseme kwamba nimekuwa mtu wa kufurahi sana, tena sana. Kwa sababu mimi ninaamini ili mwanaume awe mwanaume lazima apitie katika vitu kama hivyo. Kwa niseme tu kwamba umeniheshimisha, umenifanya nimekuwa mwanamume halisi sasa. Kiukweli nakupenda na nitazidi kukupenda. Na kitu ambacho nataka nikuambie, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha wewe pamoja na iko kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo lako mnaishi kwa raha mustarehe. Nitapigana, nitatumia nguvu zangu zote nihakikishe kwamba mnakuwa na maisha mazuri. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kwangu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ama hakika Mungu ni mwema. Tazama, umekuwa sasa binti yangu, umekuwa mtu wa furaha muda wote, japo umekuwa ukinisumbua kuhusiana na mama yako. Naamini ipo siku utaujua ukweli kuhusu mama yako, mwanamke pekee niliyempenda. Uko wapi Moza wangu?
Moza mwanangu, unatokea wapi huko?
Kule kucheza.
Unataka kucheza? Sasa hivi uende nyumbani, sawa? Sasa hivi ushawahi kumuuliza baba kuhusu mamako? Hujawahi kumuuliza eh? Sasa ukifika nyumbani jaribu kumuuliza babako kuhusu swala la mama, sawa? Hivi si unaona wenzio wanacheza, lakini wakirudi nyumbani wako na baba yao, wako pamoja na mama, si ndio? Unaona? Sasa utakapofika nyumbani, cha kwanza kabisa jaribu kumuuliza baba kuhusu swala la mama. Umesikia? Usiwe mjinga siku zote akwambie chochote kuhusu mama yako. Umenielewa mwanangu eh? Kwa hiyo yani ukifika tu nyumbani usinywe hata maji. Au yani ukifika ukimkuta tu popote atakapokaa, wewe mwambie baba, nataka kujua ukweli kuhusu mama yangu. Sawa? Atakwambia. Umenielewa mwanangu eh? Haya mwanangu, nenda eh. Usichelewe nani kufika nyumbani eh? Haya.
Moza huyo. Moza mwanangu, umetoka wapi?
Kule kucheza.
Unataka kucheza? Haya bwana, niambie.
Baba, mbona kila siku hutaki kunipeleka? Mama yuko wapi?
Moza, nadhani mimi hapo awali nishakwambia kwamba mimi ndio baba yako na mimi ndio mama yako. Hauna baba mwingine zaidi yangu na wala hauna mama mwingine zaidi yangu. Mimi ndio baba na mimi ndio mama. Kwa kifupi unaweza ukaniita BAMA.
Baba, BAMA maana yake nini?
Sawa, nitakuelezea. BAMA ni kifupi cha baba na mama. Ile ba imesimama badala ya baba na ma imesimama badala ya mama. Kwa hiyo mtu yote akikuuliza, mwambie baba yangu mimi ni naye na mama yangu pia mimi ni naye, ambaye ni nani? Ni mimi hapa. Sawa? Nadhani umenielewa. Kwa hiyo nisingependa ili swali niweze kuulizwa tena kutoka kwako mwanangu. Sawa eh? Umenielewa vizuri? Haya, twende ndani basi. Hivi Nyemo, kwa nini kila leo umekuwa mtu wa kumharibu akili yule mtoto? Kwa nini unapenda kumpandikizia vitu ambavyo havipo? Kwa nini unataka kumuonyesha mtoto kana kwamba mimi ni mbaya kwake? Umekuwa mtu wa kumpandikizia maneno kwamba mwambie baba yako akuonyeshe nani mama yako. Haya yanakuhusu nini? Wewe tangia dada yako sijui mdogo wako alivyoondoka wewe ulishawahi kumuona? Ama wewe unajua wapi anapoishi?
Mpaka mimi nitoke eti nimwambie mtoto kwamba mama yako ni huyu. Wewe unajua anapoishi? Kwa nini unifuatafuata?
Hata kama sijui anapoishi, lakini ukweli lazima umwambie mtoto kuhusu mama yake. Kila siku unamficha, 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 unamficha mpaka lini? Alafu nikwambie mara ngapi kwamba yule mtoto sio damu yako? Kwa nini unapenda kung'ang'ania vitu vingine ambavyo haviwezi kung'ang'aniwa?
Hivi wewe umerogwa?
Sijarogwa.
Au umechanganyikiwa kidogo? Sasa naomba unisikilize.
Sijachanganyikiwa kabisa.
Yule Moza ni damu yangu mimi, ni mtoto wangu. Angelikuwa sio mtoto wangu msingekuja kunibwagia pale, angali yuko kichanga kabisa. Msingeweza kumkimbia. Leo hii mnamuona kwamba amekuwa anapendeza, ndio mnajifanyia damu yenu sana, ndio mnajifanya eti kwamba wao mlete nyumbani. Hivi nyie mna akili kweli? Kwa mfano mimi nikiamua sasa hivi nianze kudai gharama zangu zote, yule mtoto ambaye kuanzia kichanga mpaka pale alipofikia, mnaweza mkanilipa? Mimi nimeuza utu wangu, nimegombana na mama yangu kwa sababu ya Moza, afu leo hii eti kirahisi rahisi naambia kwamba sio damu yangu. Naomba tuheshimiane. Naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Na sitaki uje uisogelee familia yangu.
Lakini ukweli
Sihitaji na sitaki. Na mimi nimemaliza.
lazima umwambie. Watu wengine jamani, kila ukiwaambia hata kusikia wasikii.
Moza. Huko Morogoro kwa muda gani?
Na miaka 5, na lengo la kuja huku ni kutafuta wewe.
Miaka 5? Sasa miaka 5 yote unafanya shughuli gani?
Kuona maisha yangu magumu, nimeamua kutafuta kazi za ndani. Kwa sasa nafanya kazi za ndani, ila nilikuwa naelekea sokoni.
Okay, basi kuna kila haja ya kukaa mimi na wewe kuzungumza zaidi.
Sawa.
Moza, ni kwa muda mrefu nilikuwa nafikiria juu yako, lakini nashukuru Mungu leo nimekuona.
Hata mimi pia nimefurahi sana kukuona. Hivyo niliamua kutoroka kule kijijini kuja mjini kukutafuta wewe. Nimekutafuta ndani ya miaka 5. Hivyo nimefurahi sana leo kukuona.
Nafikiri kipindi naondoka kijijini nilikuacha ukiwa mjamzito. Vipi kuhusu ile mimba?
Da. Ni story ndefu sana.
Toka! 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 Inuka uondoke. Umeteleza kitu gani?
Mjomba nakuomba mjomba nisamehe mjomba mimi. Mjomba sitarudia tena mjomba. Nimeteleza tu mjomba.
Moza, huoni kwamba umenionyesha dharau? Kwa nini umekwenda kubeba ujauzito ukiwa mwanaume wako hajaja hata nyumbani kujitambulisha? Kwa nini? Huoni kwamba umenivua nguo? Huoni mimi ni sawa sana mama yako? Kwa nini umenifanyia hivyo? Sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Toka!
Mjomba samehe mjomba, nimeteleza.
Sihitaji kukuona no.
Nimeteleza tu mjomba, mimi nakuomba mjomba wangu.
Kwa nini umefanya kitu kama hicho?
Mjomba wangu naomba unisamehe.
Moza, kwa nini umefanya hivyo?
Mjomba, mjomba, mjomba naomba unisamehe mjomba.
Kwa nini? Sasa sitaki kuona nyumbani kwangu. Sihitaji kukuona.
Mjomba naomba unisamehe.
Moza, sitaki kuona.
Mjomba, mjomba nakuomba mjomba. Mjomba mimi kama mwanao mjomba.
Unanipa kesi, unanipa kesi.
Mjomba.
Unanipa kesi Moza, ondoka. Toka! Moza, sitaki nikuone nyumbani kwangu, umesikia? Rudi tena afu uone nitakufanya nini. Ah!
Wewe umeamua kuniacha na hii mimba. Naona kabisa mimi mjomba kule kanifukuza. Sina sehemu pa kwenda mimi.
Sikiliza Moza. Hii nafasi iliyotokea siwezi kuiacha hata kidogo. Na nikisema nikubali mimba, utaniharibia mipango yangu yote. Moza, naomba niende mjini. Nenda mjini kwa ajili ya kutengeneza maisha. Siwezi kuendelea kuwa mjinga kijijini hapa kila siku. Hapana, naomba nikuache. Kweli.
Usiniache boss. Boss. Usiniache boss. Boss.
Usiniache mimi nitaishije? Usiniache mimi. Ubosi, usiniache mimi. Hivyo nikaamua kumtafuta baba mwingine kumkabidhi mtoto yule, kwa sababu nimeona maisha yangu magumu sana, sikupata msaada wowote. Pia namshukuru Mungu sana, nilijifungua salama, na nikaamua kwa mapenzi yako, nikaamua kutoroka kuja kutafuta wewe.
Lakini Moza, unajua kilichonitoa kijijini mimi kuja mjini kutafuta maisha. Na kwa sasa naona kuna kila sababu mimi na wewe kwenda kijijini kumfuata yule mtoto.
Mtoto?
Moza mwanangu, miongoni mwa vitu ambavyo haviwezi kufutika katika kichwa changu ni kuhusiana na mama yako. Mama yako nilimpenda sana. Niliamua kutoa sadaka maisha yangu kwa sababu ya mama yako. Ujauzito wake ulikuja kama maigizo vile. Ujauzito wake ndio ulinifanya mimi niweze kukosana na mama yangu mzazi. Lakini nilikubaliana nao. Lakini cha ajabu na shangaa ya kusamini hilo, wala hakuona kama hilo ni la msingi. Pindi alipojifungua tu wewe, mama yako alinitoroka, akatokomea pasipo kujulikana huko. Nilifanya jitihada za kuweza kumtafuta, lakini nilishindwa mwanangu. Mpaka leo hii tunavyozungumza, sijui kama amekufa ama yuko hai. Najua hiyo ndio ilikuwa hamu yako ya kutaka kujua ukweli kuhusiana na mama yako. Huo ndio ukweli mwanangu. Ila nikupe moyo mwanangu, mimi baba yako nakupenda tena sana, na ndio maana najitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba unaishi kwa furaha, unaishi kwa amani. Najitahidi kukupa kila unachokihitaji mwanangu, ili mradi uweze kuwa na furaha. Kwa sasa hatujui mama yako alipo. Kwa sasa sijui mama yako anaishi na nani, sijui kama yuko hai ama amekufa. Huo ndio ukweli kuhusiana na mama yako. Kwa mwanangu, naomba niheshimu kama baba yako, naomba niheshimu kama mama yako. Ikikupendeza unaweza ukaniita mama pia. Ikikupendeza unaweza ukaniita baba pia. Nakupenda mwanangu. Nakupenda sana.
Mjomba, nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe mjomba kwa yote nimekufanyia. Naomba nisamehe. Pia mjomba, nimekuja hapa na kuomba tuende kwa kina Mapunda. Kwa nikaombe msamaha. Najua nimemkosea sana. Pia Mapunda si baba halali ya yule mtoto. Baba halali ya yule mtoto ni huyu hapa.
Moza, unazidi kunikosea, si ndio? Unanichukuliaje? Unanichukulia mimi ni mtoto mwenzio? Ni bora ungekuja kuomba msamaha, unakuja kuniletea tena matatizo mengine. Kosa lako la kwanza unalijua?
Kosa lako la kwanza ni kubeba ujauzito pasipokuwa na ndoa. Hivi unafahamu? Kosa lako la pili ni kukimbia kile kiumbe ambacho hakina hatia yoyote. Kosa lako la tatu ni kumsingizia mtu ujauzito au kumsingizia mtu kiumbe ambacho kiumbe sio cha kwake. Alafu baadaye unakuja kuniambia eti mjomba wewe unaheshimika, nenda kaniombee msamaha kwa kina Mapunda. Kama ungekuwa unajua mimi naheshimika, kwa nini usingeniheshimu?
Mjomba, naomba nisamehe. Ni maisha tu.
Mbona una heshima wewe?
Mjomba.
Unachukulia mimi mtoto mwenzio? Unanionaje?
Mjomba, naomba nisamehe mjomba.
Unachukuliaje? Alafu unanitia wewe mpuzi, si ndio? Nasemaje? Sitaki kuwaona. Toka! We. Usije ukaikanyaga kwenye kijiji, nitakuja nikuchinje mpuzi wewe. Umesikia? Ondokeni haraka.
Mimi nilikwambia kabisa mjomba hawezi kukuelewa. So itakuwaje nini? Mimi nilikwambia kabisa mjomba hawezi kukuelewa. Yaani pale tulipofika umeona kwanza mjomba mwenyewe kapaniki vile, yaani mimi hata sielewi. Sijui ni mtoto tunampataje.
Sasa hivi haina haja ya kunilaumu. Hata ukinilaumu haitasaidia chochote. Yameshatokea. Cha kufanya sasa hivi, naomba unipeleke kwa Mapunda ni wapi ili tujue tunafanyaje kuhusu mtoto wetu.
Unasemaje wewe? Hivi kikao unaweza? Nimemwacha mtoto tangia mdogo, mchanga. Leo hii mimi nafikiri mimi nikienda pale naanzaje? Naingiaje mimi pale kwa Mapunda?
Hayo yote niachie mimi.
Sio nikuachie wewe, inabidi yaani utafakari kwanza mimi naanzaje kuingia pale?
Moza, tusibishane, nisikilize.
Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Hayo mambo ya kuingia pale niachie mimi. Ninachotaka mimi ni damu yangu. Cha kufanya hapo sasa hizi, nipeleke ni wapi? Unaona, unasikia vizuri? Tujue tunafanyaje. Yule ni mwanaume mwenzangu, unajua naongea naye vipi? Atakubali tu, ile ni damu yangu Moza. Damu yangu haiwezi kupotea kirahisi rahisi hivyo kama unavyofikiria.
Ah. Mimi siwezi kuingia pale.
Au ya kuingia hapo niachie na mimi Moza, nitajua naongea naye vipi mwanaume mwenzangu yule. Hawezi kukataa, wewe niamini yani. Mambo yote nitamaliza mimi. Wewe nielekeze ni wapi Mapunda anapatikana, tujue tunafanyaje.
Habari yako sasa hivi kaka?
Mapunda, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Maana hata mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Najua nimekukosea sana. Nahitaji msamaha kutoka kwako. Najua umepitia kipindi kigumu sana na wewe mtoto. Naomba unielewe tafadhali. Ila lengo kuu lilileta hapa, nimekuja kumfuata mwanangu. Kitu usichokijua, huyo si mtoto wako.
Nafahamu hilo. Nalijua hilo. Haina haja kuweza kujizungumzia sana. Wala haina haja kuweza kujielezea sana. Haijalishi kwamba mimi sio baba halali wa huyu mtoto. Haijalishi kama mimi sio baba halali wa huyu mtoto. Lakini mapenzi ninayompa huyu binti, sidhani kama hata wewe ungeweza kumpa huyu mtoto. Sikia Moza, nikwambie. Mimi dada yako ameniambia kila kitu. Amenielezea kila kitu. Acha mimi nikushukuru kwa yote. Acha mimi niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo amenifanyia. Umemtoroka mwanao angali bado mchanga. Umemtoroka binti yako bado kichanga cha wiki moja. Wamama kama nyie, sidhani kama karne hii mpo. Nyie mnatakiwa kufa. Nyie mnatakiwa kuuawa. Nyie ni wauaji. Nyie ni wauaji.
Moza, nikwambie kitu mwanangu. Hao unawaona hapo ndo wazazi wako. Huyu ni mama yako huyu. Na huyu ni baba yako huyu. Leo amekufuata kuja kukuchukua. Angali baba alikimbia mimba, mama akakimbia wewe angali kichanga mwanangu. Mimi nakupenda sana mwanangu. Sikuwahi kufikiri kuna siku itatokea mwanangu mimi nitakuacha katika kipindi kama hichi. Sikuwahi kufikiria kama mwanangu eti leo hii ndo watakuja watajua thamani yako, watajua kwamba wewe ni mtoto wa kwao mwanangu. Mimi nitaweza kukaa mbali na wewe mwanangu, mimi nitaweza kukaa mbali na wewe? Basi nenda. Nenda kwa baba yako na mama yako, mchukueni mtoto wenu, mchukueni. Mimi nimelizika, mimi atakayenilipia ni Mwenyezi Mungu. Nenda kwa baba yako mwanangu, nenda. Wewe usiongee na mimi, wewe usizungumze na mimi. Kwanza unajua nimekuheshimu hivi? Unajua nimekuheshimu? Wewe usizungumze na mimi kaka, sikujui, hunijui. Wewe usichukulie kawaida mzee. Wewe unajua tabu ngapi nimepitia mimi na huyu mtoto? Unajua mimi tabu ngapi? Unajua shida ngapi mimi nimepitia? Usizungumze chochote. Nenda mwanangu. Nenda.
Yesu uliniambia wewe. Yesu uliniambia wewe mama. Mimi hawa siwataki, mimi nakutaka wewe baba.
Nataka nyang'anye Moza wangu. Moza wangu nataka wakuchukue. Moza wangu nataka wakuondoe kwenye mikono yangu. Moza, Moza unaondoka unaniacha. Moza wangu usiondoke. Moza wangu nataka wakuchukue. Moza wangu nataka wakuondoe. Moza wangu mimi. Moza wangu nataka wakuchukue. Moza wangu. Moza, Moza mimi baba yako eh. Moza mimi mama yako. Moza.